Mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Simba bado wana kumbukumbu na maumivu ya kile ambacho kilitokea tarehe 13 ya mwezi huu wa 8 mwaka wa 2022 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na ni kumbukumbu ambayo kwao kufutika kwa kipindi hiki kunahitaji jitihada ya ziada zaidi. Ni kitendo cha Young Africans kuweza kuchukua ngao ya jamii tena mbele yao kwa mara ya pili. Sasa afisa habari na mhamasishaji wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally bado ameendelea kuwatia moyo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuelekea mchezo ambao unatarajia kuchezwa kesho tarehe 17 ya mwezi huu wa 8 mwaka wa 2022 pale ambapo watakutana na Geita Gold. Ameposti picha yake akiwa amebebwa kwenye kiti kile ambacho aliingia nacho pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Simba Day. Ameandika, bahari tulivu haimpimi nahodha wa meli. Ndicho ambacho amekiandika kwenye Instagram yake. Hapa ameweka picha yake. Pia kuna video nyingine ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ikiwa ni ile siku ya dabi ya Kariakoo ambapo walikuwa wakicheza na watani wao wa jadi Young Africans na kuweza kupoteza mchezo huo, na Young Africans wakaweza kutetea taji la ngao ya jamii kwa mara nyingine tena wakiwa wamelichukua mbele ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ameposti video hiyo na kuweza kuandika maneno yafuatayo: licha ya kuwa tumemaliza msimu bila taji, lakini mechi ya ufunguzi wa ligi mashabiki wetu ndio waliojaa zaidi kuliko wapinzani wetu. Nina imani na mapenzi makubwa walionayo kwa timu yao. Imani na mapenzi ya mashabiki ni vitu vinavyopaswa kulindwa kabla havijapotea. Tumeona machozi ya kila mwanasimba, tumesikia malalamiko ya kila mwanasimba na tumepokea maoni yenu. Hakuna chozi la mwanasimba litakalopotea bure na hatuko tayari kuendelea kuwaumiza. Poleni tena, poleni sana. Hayo ndio maneno ambayo ameandika Ahmed Ally kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti video ambayo inaonyesha ilikuwa ni siku ya dabi ambayo walikutana na wana Young Africans, watani wao wa jadi. Lakini pia kwenye hiyo post ambayo ameiposti Ahmed Ally kuna maoni mbalimbali ya wadau wa soka ambao wametoa hapa chini kupitia comment kwenye ukurasa wa Ahmed Ally. Kuna comment ya Amina Sports Lady hapa ameandika, acheni siasa, mama angu hajalala usiku wa jana, leo hajanywa chai na mchana hajala pia. Hiyo ni comment ya Amina Sports Lady. Na kuna comment nyingine hapa ya Ronaldo Frank 255 ameandika, sio nyie tu wana Simba, hata sisi mashabiki wa Yanga tunaiogopa Yanga. Huyu ni shabiki wa Yanga naye amecomment kupitia hiyo posti ya Ahmed Ally. Kuna huyu anaitwa Aspap 99 ameandika semaji la kutolea pole. Kuna mwingine anaitwa Oscar JR John ameandika hata Maniu wako hivyo hivyo. Na hizo ni baadhi ya comment, maana comment ni nyingi sana katika ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally kupitia posti hiyo ambayo ameiposti kuwatia moyo wana Simba na kuhakikisha kwamba hakuna chozi la mwana Simba litakalopotea bure, hatuko tayari kuendelea kuwaumiza. Posti ya Ahmed Ally hiyo ina comment 4379. Ni comment nyingi sana ambazo wadau wameweza kuchangia maoni yao kupitia posti hii ambayo Ahmed Ally ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako juu ya Simba Sports Club na kikosi chake kuelekea michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Na hapo kesho tunatarajia kuona mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold ambao utapigwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Maoni yako ni yapi? Acha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.